Kwa majina naitwa Yona William Banga, mweka hazina wa Umababu.
Lakini Mungu anasema ukweli. Wakati huo nilikuwa na abiria wanne, wakina mama wawili wajawazito na wasichana wawili.
Nikisema Umababu ninamaanisha umoja wa madereva wa bajaji Bunju B.
Lakini kwa sababu ya kile alichofanya dereva wa daladala, ameleta gari nzima nzima, anatoka barabara ndogo kuingia barabara kubwa bila uangalizi.
Leo tupo kwenye kikao cha mapato na matumizi. Tunawasomea wanachama mapato na matumizi.
Mimi kwa sababu katika ile hali ya kumkataa, pale unakotoka sokoni kuingia barabarani kuna mkono wa kushoto kuna ngema.
Tulikuwa na mtaji wa milioni 30, lakini leo tumeenda kusoma tumefika kiwango cha milioni 60.
Kwa hiyo nilipomkataa nikakimbilia kule, ikabidi nikimbilie korongoni.
Haya ni mafanikio makubwa kwetu na tunashukuru Mungu kwa kiwango ambacho tumefikia.
Bajaji ilipinduka, miguu juu, kichwa chini.
Pia tunawashukuru wanachama wetu kwa kuwa watulivu wa kutuamini ili tuwafikishe mahali ambapo ni sahihi.
Lakini nimekwambia mimi ni mtumishi na Yesu yuko kazini, sikufa. Kama unavyoniona ni mzima, niliumia kidogo sana.
Sisi tuna maono makubwa ya kufika mbali zaidi.
Wale
Angalia hata leo hii tunakuwa na watu ambao mikataba yao imekaribia kuisha, huwa tunawasaidia kulipa, tuna SACCOS ndio inaendelea vizuri.
wamama pamoja walikuwa na mjamzito mmoja, nilimkadiria mimi ni mtu mzima, alikuwa na miezi 2 anajifungua, lakini alitoka salama kwa sababu alikuwa ndani ya chombo cha kutangaza.
Kwa hiyo katika haya pia tunashukuru Mungu na tuna support pia serikali za mitaa, viongozi wako hapa wana respect kile tunachokifanya, lakini pia mambo yanaenda, tuko vizuri.
Mungu alitutetea. Lakini baada ya pale wale watu hawana heshima.
Asante sana.